Rapa Diddy ameweza kupatikana na hatia ya kuwasafirisha Cassie pamoja na JaneDoe kutoka jimbo moja kwenda jingine kwa shughuli haramu, lakini amesafishwa mashtaka yote ya RICO na usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya ngono yanayohusiana na wanawake hao wawili ambaye ni Cassie pamoja na JaneDoe. Kesi hiyo pia ilitokana na uchunguzi wa serikali kuu kuhusu madai ya Diddy alikuwa sehemu ya mtandao mpana wa uhalifu uliodai kujumuisha usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya ngono, usambazaji wa dawa za kulevya na mashambulizi ya kibinadamu kwa upande wa wanawake, kutokana na the way ambavyo kazi zake amekuwa akizifanya za kuweza kusafirisha wanawake ili kuweza kuwatumikisha kingono. Waathirika kadhaa pia waliweza kujitokeza wakidai kuwa kwamba mwanamuziki huyo alitumia mamlaka ya ushawishi wake katika tasnia ya burudani kuwaathiri kwa kuwadhulumu na kuweza kuwanyamazisha kwa kipindi cha miaka kadhaa. Ikumbuke kwamba kwa upande huo wa burudani ni kwamba sherehe tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikifanyika nyumbani kwake ambazo pia aliweza kuwakaribisha au kuweza kuwashirikisha marafiki zake, lakini pia wanawake tofauti tofauti ambao walikuwa wakifika katika sherehe hiyo. Ndio matukio hayo sasa kuweza kuwadhalilisha kingono, swala zima la uuzaji wa madawa ya kulevya, mashambulizi ya kingono kwa wanaume pia yamekuwa ni kesi ambazo pia zimekuwa zikiripotiwa kwa kesi nyingi sana kutokana na the way ambavyo kesi hizi zimekuwa zikimsumbua Diddy katika mahakama huko nchini Marekani. Sasa Diddy amekanusha madai yote tangu mwanzo, akihitaji kwamba njama ya kuweza kutaka pesa na kuahidi kujisafisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa kesi hii imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii na ndani ya tasnia ya burudani, kwa sababu amekuwa kuna namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba tasnia ya burudani kwa upande wa Marekani pia imekuwa ikichafuliwa sana kutokana na matukio haya ambayo Diddy amekuwa akiyafanya, kwa sababu ni moja kati ya wasanii pia ambao wanafanya poa zaidi, moja kati ya wasanii ambao pia wanaendelea kufuatiliwa. Sasa ambapo sasa kesi hizi zinakuwa zikimkabili, lakini pia zikiwa kwa upande wake, inakuwa ni kitu ambacho pia kinasababisha watu wengi katika tasnia ya muziki kuwa na engo tofauti tofauti kuweza kuzifikiria, lakini pia kuweza kushusha ile hadhi ya muziki wa huko Marekani, hasa katika muziki wa hip hop ambao amekuwa akiufanya ebana Diddy. Yapo maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Ciao.